Serikali za kaunti sasa zitapata nafuu baada ya naibu wa rais Rigathi Gachagua, ambaye ni mwenyekiti wa tume ya bajeti na uchumi kati ya serikali kuu na serikali za kaunti, kuahidi kuwa Wizara ya Fedha itawaachilia mgao wa fedha za mwezi Aprili pamoja na Mei. Akizungumza baada ya mkutano na baraza la magavana, Gachagua ameshikilia kuwa tayari kaunti zimepokea mgao wa shilingi bilioni 305 huku salio likibaki kuwa shilingi bilioni 94. Sine Chazima ana mengi zaidi.
Baada ya tishio lingine la magavana kuwa watasitisha shughuli za serikali za kaunti ikiwa serikali kuu haitoachilia salio la mgao wa fedha, serikali kuu leo hii imeandaa mkutano na baraza la magavana na kuafikiana kuhusu jinsi mgao huo wa bilioni 94 ambazo ni salio la mwezi Machi hadi Mei zitaachiliwa.
The National Treasury. We will disburse by the end of this week monies owed to the counties for the month of April. We have further agreed that by 19th of June, the money owed to the counties for the month of May will be disbursed.
Serikali kuu sasa inawataka magavana kupiga msasa madeni yaliyoko na kulipa zinazostahili, lakini kuna onyo.
Many governors have found huge bills that cannot be explained and that have no supporting documents, and they are not legally bound to honor such bills because they will be held accountable.
Gachagua amewataka magavana kutojiingiza katika siasa za kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023, huku akisema kuwa ripoti ya jinsi shughuli fulani zitahamishwa kutoka katika serikali za kaunti inatayarishwa. Sydney Chazima, NTV.